Mdogo huyu kaja juzi hapa. Unafikiri kwa nini vijana wanarogwa? Vijana wanarogwa kwa sababu ni kutia aibu wazee walioko pale. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usitoka kwenu, toka kwenye mkoa wenu, kapambane mkoa mwingine. Kuna maana kubwa, unadhalilisha watu pale kwamba bwana, mmemwona kijana mdogo ana miaka 30, kajenga nyumba ya vyumba 4, imepigwa plaster na kila kitu ndani, ana mke wake kaoa bwana, ana watoto, hey, ana bajaji bwana. Halafu kuna wazee wako pale miaka nenda miaka rudi, wanachokifanya ili kujidefend na aibu. Yaani watu wanaona wao wakifanikiwa wanapata aibu. Ukiwauliza aibu ya nini, mtoto mdogo nakwambia ukweli, kuna watu wamewajengea mama zao nyumba vijijini, ndo wamewamaliza, wameuawa. Anakwambia baba, mimi si mama, bora nisingemjengea nyumba mama yangu. Alimjengea tu nyumba mama yake, hakuingia. Alafu mama yake mwanangu usinijengee nyumba. Watu vijijini pale kwamba bwana mtoto wake yuko mjini kamjengea. Watoto wetu pia wako mjini wanavuta bange, wanakula shisha. Yeye mtoto wake ni nani? Tupo kwenye dunia ambayo Mungu akitukwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunawakwaza wengine. Hivyo ni lazima tuwe na ulinzi. Utafanikiwa, lakini lazima tuwe na ulinzi. Sio hivi hivi, hatuendi hivi hivi, hatuanzishi gari hivi hivi. Yaani kila kitu kinapikwa hapa hapa embassy hapa. Kila kitu tunapika, hamna kiporo hapa. Kila kitu kinapikwa. Watoto wako wakitaka kwenda shule tunawapika. Kila kitu, duka tunapika. Mume mke mnapikwa. Atakaye kugusa wewe amegusa mboni ya madhabahu hii. Tembea kifua mbele katika jina la Yesu. Tembea upokei, tembea mbele.